Amini misimamo ulionayo ndani ya moyo wako wewe. Kulia machozi mbele ya macho ya watu haitakusaidia chochote, haitakubadilishia hatima yoyote, haitakubadilishia kusudi lolote. Zaidi ya hapo utaaibika mbele zao. Kikubwa ni kuamua uiamini maamuzi ulionayo ndani yako, utaona njia inaonekana yenyewe. Kuna wale adui zetu wanategemea kusikia simu zetu zinapigwa kwao, wanategemea kusikia barua inatumwa kwao, wanategemea kuona mjumbe anatumwa kwao kwenda kutuombea misamaha, kwenda kujinyenyekeza. Safari hii hata mtu awe mrefu mpaka batini, hatutanyenyekea mbele ya macho ya mwanadamu. Pokea neema ishi ndani ya maisha yako leo. Wewe sio mtu wa kawaida kuanzia leo. Kila aliyeshikilia kusudi lako leo ataliachia hata kwa makofi. Maamuzi yako yasimame upande mmoja. Sitapiga simu ya kujibebelezesha kwa mtu, sitapiga simu ya kujitetea kwa adui, sitalia machozi yangu mbele ya mwanadamu, nitalia mbele ya Mungu machozi yangu na Mungu atayasikia. Mtu yoyote aliye bora kiroho, kimwili, huwa ni lazima asimamie maamuzi yake. Hata kama mipango ipinde, mwanangu, usikimbie. Hata kama mipango unaitegemea igome, usihame njia. Amini maamuzi yako kwamba ngoma itatiki muda wowote. Miujiza itakuja yenyewe muda wowote. Siwezi kulialia mbele ya macho ya watu. Siwezi kulia mbele ya ndugu zangu. Siwezi kulia mbele ya ukoo wa familia yangu. Siwezi kulia mbele ya kiongozi wangu. Mipango imeenda kushoto, unasimamia maamuzi yale yale. Hata kama upo kwenye maumivu makali, simama ndani ya maumivu hayo hayo. Hata kama upo ndani ya kuvunjika moyo, simama pale pale. Utaona mkono wa Bwana unatokea mahali ulipo.